Habari ndugu wasikilizaji na watazamaji wa Swahili Nation. Ni wakati mwingine kabisa tumejaliwa na Mwenyezi Mungu kuwa wazima kabisa. Na leo kama nilivyoahidi hapo kwanza kwenye video iliyopita, nitaendelea na habari ya ndugu yetu, kijana wetu, Mtanzania mwenzetu, Mbwana Samatta. Yeah, yani hata kulitamka jina lake sasa unasikia furaha fulani kwa sababu kuna kitu fulani kinaendelea. Lakini tunashukuru sana mpaka sasa. Kwa sasa kiukweli hakuna taarifa yoyote ambayo imetolewa na ile club ya Aston Villa kupitia page zao za social media na kuzungumza kuhusu kwamba kama yani kumtambulisha rasmi katika klabu hiyo mbele ya kila mmoja, mbele ya mashabiki mbalimbali wa hii klabu ya Aston Villa. Lakini katika tembea tembea zangu nimeona posti moja ya huyu mtangazaji wa BBC Salim Kikeke amepost kwenye Instagram yake na hajasema kwa kweli neno lolote jipya, lakini ameposti tu picha yeye akiwa na Mbwana Ali Samatta na ameandika salama salimini. Na ikumbuke tu hii posti ameposti baada ya huyu bwana Salim Kikeke kwenda pale uwanjani au klabuni ya Aston Villa akiwa anasubiria matibabu ya Bwana Ali Samatta yaishe na aone kwamba mambo yametokaje. Kwa hiyo nilivyoona hii posti basi nikajua kabisa hii inadhihirisha kwamba vipimo ambavyo Bwana Ali Samatta amepima basi vimepitishwa, ndio maana ametuma hii posti na ameshare kwamba ni salama salimini, kwamba Mbwana Samatta yuko salama salimini, tayari kwa ajili ya kujiunga au kuanza kuchezea klabu hii ya Uingereza ya Aston Villa. Lakini mpaka sasa watu wote bado wapo kimya na Mbwana Samatta mwenyewe yupo kimya, hajasema lolote, na hata klabu yake hii mpya hajasema jambo lolote. Kwa hiyo bado tunasubiria tuone kwamba mambo yatakuwaje au watamtambulisha siku gani na wakati gani. Lakini kwa leo nimeona kwa kweli nirudi tu, na kama nilivyoahidi hapo kwanza, nimetaka nisome comment mbalimbali za Watanzania ambazo wana comment kwenye page ya Aston Villa. Labda niseme tu kwa kweli Watanzania wengi wamechamba hii club ya Aston Villa. Yaani club ya Aston Villa imeoga matusi ya ajabu kweli kweli kutoka kwa Watanzania. Kwa kweli Watanzania ni watu wasiokuwa na mchezo na huwezi kuwachezea katika hii karne nyingine mpya ambayo tumeanza mwaka 2020. Ila kwa sasa nitaanza kusoma comment mbalimbali. Zipo comment nyingi kwa kweli, lakini nitasoma baadhi tu kwa posti kadha wa kadha ambazo Aston Villa wamekuwa wanazishare. Tuende sasa tukaziangalia hapa. Huyu kuna bwana mmoja anaitwa Kindaliga amesema just present new player Samatta. Wengine wameita Samatta. Yes, naangalia hapa. Na wengine wamesema nyie vipi? Kwani tutamtangaza mwenyewe sisi? Mwingine akasema hapa nimewachoka hawa. Mwingine anasema nyie naye hebu msituchanganye, tuelezeni mwafaka wenu na Samatta umefikia wapi? Tumechoka kulala macho vigozi nyinyi. Okay. Mwingine anasema pa Samatta where is he? Mwingine anasema hamtaki kumtangaza, mrudisheni. Mwingine anasema da Samatta. Mwingine hapa amecomment amesema hivi Watanzania mnaofanya zile kazi za kuhack account, where are you? Njooni muhack hii account tumtangaze Samatta mwenyewe kama mlivyo hack ya mod. Okay. Mwingine anasema we need Samatta go. Na kuna comment mbalimbali hapo ndogo ndogo na kuna nyingine ndefu. Nataka niangalie comment ambazo zipo interesting hapa kuzisoma. Mwingine hapa amesema mmegoma kumtangaza mbwana, anaulizia hapo. Na comment mbalimbali hapo zinaongea we are Samatta Samago Go machine, announce him, mnachelewa nini nyie? Mwingine anasema tunaheshimu sana, mjue vipimo siku 3, mama vipimo gani hivyo? Au anapimwa jamani. Anasema au anapimwa mpaka tezi dume. Okay, mwingine anasema huyo Grealish ndio mchezaji mlomsign au kila dakika mwamposti yeye tu, au mnaogopa sije wakimbia? Okay, mwingine anasema Samatta vipi, mbona mnamzingua? Okay, na watu kuna komenti nyingi hapa zinaendelea. Wengine amesema hapa, punguzeni spidi watu wa Tanzania, hawezi tangazwa au kupostiwa kabla taratibu nyingine hazijakamilika. Inatokea mtu kabakiza hatua ndogo na anafeli. Hii klabu ni kubwa, hawako pale kutimiza mapenzi ya Watanzania tu. Huyu mmoja naona kidogo amecomment comment ya kuwashtua kidogo Watanzania kwamba jamani, hebu mtulieni kidogo, mambo yanaendelea kidogo kidogo, msio mna haraka. Mwingine akasema ukisikia timu ya mafala ndio hii sasa. Where is our Samatta? Mwingine anasema 255 wenzangu, mmeshapata namba za NIDA na kujisajili fingerprint? Huyu mwingine anauliza kuhusu mambo ya fingerprint hapa. Okay, nitaiacha hiyo post, nitaenda kwenye post nyingine ambayo imepostiwa si muda mrefu kama saa moja hivi lililopita. Kwa nione hapa kama kuna Watanzania wamekomenti na wanasemaje. Okay, mwingine anasema mimi nimekuja kwa ajili ya Samatta, sio huo uwanja sawa. Nitakuwa nashabikia mtu sio timu. Mwingine anasema announce Samatta. Mwingine anasema oh, sitasema kwa sababu yeye anatukana. Anasema acheni huyo Samatta unsign au sio? Hadi amekosea kuandika unsign au sio, tunawaongezea followers tu humu. Mwingine anasema aisee, ikifika Jumanne Samatta hajatambulishwa tutaonana wabaya nyie jamani. Okay, mwingine hapa anasema sign in Sama go and send him on loan to Manchester United so that he can assist in scoring goals. Mwingine anasema tunamtaka Samatta wetu, na ameweka emoji pale za kulia. Mwingine anasema okay, tuone hapa. Mwingine anasema wanaita jina lake tu Samatta Samatta. Mwingine anasema please God rush Samatta's work permit through, not just because we need a striker, but it will stop all the ways Samatta comments. Mwingine anaamua kuomba kwa Mungu kabisa. Okay. Mwingine anasema we need news for new player Mbwana Ali Samatta, please just tell us. Anasema hapo. Mwingine anasema kuna comment nyingi sana jamani, siwezi nikazimaliza zote. Ila mwingine anasema mposti Samatta sasa, mnazingua au mnataka kurogwa? Mshuke daraja. Huyu mwingine anataka kuwaroga jamani. Mnazingua nyinyi, tunamtaka Samatta bwana. Mwingine anasema Samatta hiyo Jumanne acheze, tutaonana wabaya sasa, maana tumewaomba mno. Mwingine anataka Samatta acheze Jumanne kabisa. Okay, tunaangalia hapa comment nyingine. Mwingine anasema my Tanzanian people, hello, we won't give up until Samatta is. If you know, you know. Okay. Mwingine anasema ninyi mbwa nyinyi ndio mmesababisha mpaka Manchester tukafungwa. Mnaojiona mmepata kumfungia dogo wetu Samatta, sio? Jamani. Okay. Ngoja niangalie hapa. Mwingine anasema please post our summer goals. What's wrong with you guys? Hapo ametaga hapo Tanzania nini. Hapo mwingine anasema Aston Villa, announce Samatta please. Tutaonana wabaya. Haya. Give you only 2 days from now. Otherwise I can't understand anything to you. Okay. Jamani, haya. Ngoja niangalie hapa. Yeah, kwa hiyo hizi ndio komenti mbalimbali ambazo Watanzania wameendelea kuiattack hii page ya Aston Villa. Na kama jamani mnafuatilia hii page sasa hivi ina followers 569,069, lakini wa followers wengi ambao wanaongezeka ni Watanzania, na ukitazama kila post hapa inayotumwa kuna comments nyingi sana za Watanzania na wote wakitangaza na Na wakizungumzia jina la Samatta na wakiomba maombi kwamba Bwana nataka mtangaze Samatta. Lakini niseme tu jambo moja kabla sija ngoja nisome ile comment moja alafu niseme kitu kimoja cha mwisho. Mwingine anasema kenge na nusu nye, Samatta mmemficha wapi? Mtaendelea kufungwa hadi mshuke daraja. Tuzoeni vibaya pimbi nye. Okay, nitaishia hapo kwa leo, lakini tu niseme kwamba ndugu wa Tanzania, Samatta anaiwakilisha vyema taifa letu la Tanzania na Swahilitotheworld, na hii itakuwa ni nafasi kubwa sana kwa Watanzania na kwa wachezaji wengine sana na kwa watu wengine actually kuanza kuiangalia Tanzania kwa jicho la karibu sana. Kwa hiyo Watanzania tuvute subira, nadhani kuna taratibu mbalimbali zinazoendelea katika usajili huu wa Samatta, na utakapofika muda mwafaka basi kabisa tutapata kusikia habari zake na jina lake kutajwa katika uwanja huu wa Aston Villa. Basi hayo ni yangu machache leo, na mpaka wakati mwingine nitawaletea tena habari kemkem kuhusu Watanzania mbalimbali ambao wanawakilisha Tanzania vizuri ndani na nje ya nchi. SwahiliNation, Swahilitotheworld. God bless.